Jinsi alivyoangalia leo uchezaji wao, akaangalia na jinsi mazingira walivyo, kabidi akabadilisha tu mfumo kipindi cha pili, tukacheza mpira kama kawaida. Kwa hiyo tulijua kabisa hawana ujanja aina yoyote kwa Simba, na kama siku zote sina kwambieni kwamba Simba sio kuku na Simba nyati kaka, ndio matokeo yake aliyokuta ndio wale pale.
Sawa. Simba tumeshamaliza leo alama tatu kibindoni. Tunaelekea mchezo wa tarehe 8 ambao ndo dabi ina watu wanaisubiria. Lakini tarehe 8 kwa Simba si rafiki. Walipoteza dhidi ya Bernard Morrison hapa hapa. Lakini tarehe 8 hii una nini la kusema?
Au unaangalia na timu tuliokuwa nayo, unajua sasa hivi Simba tuliokuwa nayo hapa tofauti hata na hiyo ya tarehe 8 ambayo unayosema. Hii timu ni nyingine tofauti kabisa na watu jinsi wanavyofikiria. Hii ni timu mojawapo kubwa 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 barani Afrika. Unapoongelea Simba unaongelea ni timu ambayo ni kubwa katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo wao wenzetu mazingira hayo ya tarehe 8 ambayo wewe unayosema wenyewe sasa hivi hata ukikutana nao anafanya kukuuliza, bwana mtatufunga ngapi?
Ngapi? Tuna
Yaani wao ndio swali wanaotuuliza sisi, mtatufunga ngapi? Sisi sana sana tunawaambia bwana tutakutana tu uwanjani, hatukutajieni goli nyingi, mtakuwa mji kabisa uwanjani.
Simba sasa hivi kicheza.
Kwa hiyo hatuna mambo mengi kivile, sisi sana sana tutapata pointi zetu tatu nini, maisha yaendelee. Sasa hivi unajua tena tuko kileleni kakaangu.
Sawa, mechi zote hatuja kuona na mdoli, lakini mchezo huu tumekuona na mdoli. Nini ishara ya huu mdoli?
Au mdoli kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba kuna watu wana mapenzi kabisa ya dhati.
Yeah.
Naye mkubwa wangu anaitwa Blaza Glanti, ngoma kaitwa Scotland. Kwa hiyo kaniletea mimi kama mimi kutokana naye anayofanya Simba Sports niwe naye kama kawaida, na ndo kama ngoma unavyoiona hii Simba Ulaya. Nafikiri kila mtu unaona hii ngoma ina manyoya nyoya kama unavyoona kwa ajili ya kukaa kileleni pale. Si unajua kileleni mazingira baridi, bila kuvaa kitu kama cha manyoya manyoya haipendezi kivile, au sio?
Ayeni ndio
Na isitoshe Simba jinsi mpira tunaupiga sasa hivi mpaka wanyama wa aina ajabu ajabu nao naipenda Simba kama hivi unavyomuona, eleweki eleweki. Mimi mwenyewe simuelewelewi huyu si mnyama aina gani kakaangu.
Sawa. Yanga unahisi wapi wanapokosea ili warekebishe, sababu mwakani unawabeba kuwapeleka Champions League.
Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga, mimi ushauri wangu yani wa bure. Ushauri wangu wa bure. Wamuombe Haji Manara. Manara, hii mechi wewe ndio unaweza kuicontrol. Wasipomuomba Haji Manara, maana Haji Manara atakavyoamua yeye, Yanga kwa kweli watazalilika. Yaani wamuombe kabisa Haji Manara, wasimchukulie masiala. Wasimchukulie masiala hata kidogo. Wamuombe Haji Manara kwa kupitia baba yake, bwana Manara atakavyoamua yeye, basi watasamehewa.
tusamee.
Lakini kwa Yanga kama Yanga, mimi ninavyojua na nikiangalia umoto wa Simba jinsi nikiuangalia uwapo kaka, makalio hayakai mbele.
Hatari sana, hatari sana.
Hili ni balaa. Piga uwale, wamekoswa sita. Sita.
Wamekosa.
Tunarudisha 2000 na ngapi hiyo?
Sita.
Labda nikukumbushe Yanga, labda nikukumbushe.
Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Walizungumza mkazungumza wakati ligi inaanza, lakini sasa hivi Simba yupo kileleni. Kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameupokea kukaa kileleni alama 61, unaizungumziaje?
Sisi tulikuwa tunawashangaa tu wakiropoka, sijui vipolo vitachacha, sijui mpaka mshinde vipolo vyenu, lakini sisi sasa hivi vipolo bado tunavyo, lakini tushakaa kileleni. Vipolo vinavyo. Sisi tunaweza hata tukaviacha vile vipolo na bado tukaendelea kucheza na tukawa kileleni, tukawazidi zaidi ya pointi 8 9. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi hii Simba kama tunavyosema. Sio kama wao. Mashabiki wao wakikaa huku wanalia wanaangalia mpira. Hapana. Sie leo wachezaji wetu walikuwa wanakosa magoli ya wazi kabisa ya kuudhi, lakini kila mshabiki anacheka. Tunajua tu tutawafunga. Kwa hiyo wakae wajue hii ndio Simba. Mimi niliwahi kila siku nyuma interview zangu nilikuwa nawaambia Utopolo atashuka kama kutila mnazi, lakini walikuwa wanakaa wanajinasibu kwamba unbeaten hawajafungwa na nini. Umeona? Lakini ndio hii sasa mwendo wao wa kushuka kama kutila mnazi. Simba tutachukua ubingwa tukiwa na pointi 10 mkononi. Ina maana hatui kwamba tumewaonea, yani inakuwa kama tumewabaka.
Baada ya ushindi wa leo ni kwamba salamu kuelekea mchezo wenu na wao.
Kwa wao Mzalamu amesema dikupatile Odina muombezi. Yaani dikupatile Odina muombezi. Umeona litakalomfika hamna wa kumgombelezea. Kwa hiyo kichapo cha magoli mengi yapo, kwa sababu tunaangalia sasa hivi wanajaribu kujenga timu yao mwishoni. Timu huwezi kujenga mwisho. Wewe fullback Abdalla Shaibu Ninja, jana mpira unamgonga kisogoni anakwenda tupo, mtu anafunga. Sasa kwenye hiyo
Anasema anaboresha, anamleta Mohamed Hussein
wanamleta Mohamed Hussein wetu, labda tuwaazime kwa idabi au kwa wakati mwingine Msimu ujao sawa wavunje kibubu, lakini si unajua msajiliji mmoja tu, alafu hela yake anaitoa mfuko wa huku kwenye kidocho hiki, yani kwenye jinzi kuna kidocho kile cha nani, akikitoa kile hawa wengine wote hawajui katoa shilingi ngapi.
msimu ujao.
Performance ya Morrison naizungumziaje?
Morrison anajua mpira, ndio maana tukamchukua. Sie mtu anayejua mpira tunamchukua. Tunawaangalia mashabiki wa Yanga wanajaribu kukidhoofisha kikosi chao, wanasema yani wachezaji wa Yanga ukiwatoa labda sita wakienda Simba watapata namba. Hakuna hiyo, kwa sababu mchezaji wao wanayomtegemea labda Tuisila, Mukoko, umeona? Sasa ukikaa ukimfananisha Tuisila, Tuisila anacheza winga ya kulia au acheze winga ya kushoto. Akicheza winga ya kulia, Miquissone anaenda wapi? Maana ukitaka kuwachambua uwezo wao, kwanza njoo uwanjani, angalia ana assist ngapi, ana goli ngapi, vitu gani alivyovifanya. Utashangaa ukikaa wakimfananisha na Mukoko, kuna Tadeo pale engineer. Kwa hiyo ina maana sisi tuko juu kwa mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo hamna mchezaji wa Yanga anaingia kwenye kikosi cha Simba.
Hawezi kupata, labda mchezaji mmoja kwenye kikosi chetu cha kwanza, labda mchezaji mmoja awe ameumia, ndo unaweza kuona labda anaweza kuingia, lakini kama wote wako vizuri hawezi, hamna hata mchezaji mmoja atakayeingia, kwa sababu haya watamtegemea Saido. Saido sasa ukimweka anacheza namba 10, Chama utamfananisha na Saido, si utakuwa unawakosea watu heshima. Hii ndio Simba. Kwa hiyo tulisema Mpogolo kasema Mpogolo, umesikia? Mpogolo kasema, umeona, Mlungu shibidu wa kunai kauya pasi, wa pasi kaenda kunai. Umeona? Mungu anageuka. Wa chini kaenda juu na wa juu kaenda chini. Huo ndo mpira ulivyo. Kwa Simba hii hatuna wa kutuzuia.
Tumekutana na uji wa pilipili manga, ndio maana tumempiga kifurushi cha 3G. Timu iko na pointi 61, tunatafuta pointi 5 tutangaze ubingwa, lakini pointi zetu 5 ziko tarehe 8 mwezi wa 5, ndio Simba inatangaza ubingwa rasmi wa nchi hii.
Mashabiki wa Yanga wao wanazungumza kwamba kwenye ubingwa
Bwana, usiseme Yanga, sema mashabiki wa utopolo. Tuliwaambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Sema mashabiki wa utopolo. Wao walikuwa wanasema Simba inanunua mechi, watuonyeshe maduka ambayo tunanunua mechi. Kama watatuonyesha maduka yanayonunua mechi, sisi tunakwenda kununua. Na mimi ninawaombea wakaumie tena Sumbawanga FA. Hatutaki hata kuwaona. Makeleo wamekwenda Sumbawanga, tunataka wakaumie huko. Watuache na Simba yetu. Hii ndio timu ya Watanzania, sio timu ya wananchi. Hii timu ya Watanzania. Hii timu ya wazalendo, kwa sababu wamesema wao timu ya wananchi, oh, mabingwa wa kihistoria. Kwani makumbusho ya taifa haya? Haya sio makumbusho ya taifa. Kwa hiyo wenzetu wale makumbusho ya taifa, sawa, wale sio, sisi ni wazalendo. Hii ndio timu ya Watanzania. Leo wameangalia, sisi ni nguvu moja, sawa. Yaani neno letu lile lile, mama kasema ushindi uendelee na ubingwa unakuja. Hii ndio Simba, tunawakaribisha.